Murkomen alifika mbele ya kikao cha bunge la seneti. Waziri huyo alikuwa akijibu maswali kuhusu masuala ambayo yameikabili sekta yake katika siku za hivi karibuni. Miongoni mwao ni uvujaji wa maji katika sehemu ya kupokea tiketi ya Terminal 1C kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA. Pamoja na kwamba serikali inaendelea na mikakati ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika uwanja wa ndege, iko katika hatua za juu za ujenzi wa jengo jipya la kisasa ndani ya miaka 3 ijayo ambalo litawahakikishia huduma bora abiria wanaoingia na kutoka nje ya nchi.
Bitumen standards, and if so, for the
Some of the foodstuff with the helicopters, but the tonnage is very small. Challenges that the country is having, he has been doing a tremendously good job, and we thank him for that. Mr. Speaker, going straight
And if so, could the Cabinet Secretary indicate
Our JKIA infrastructure is a bit constrained to accommodate all the airlines and to accommodate all the parking that we require. And that's an issue that is in regard to building a new terminal, Mr. Speaker, that I've said over and over again. We are in the process of working on a new PPP model of a new terminal that we should be advertising on 15th of January. And hopefully, Mr. Speaker, by June, we get the relevant contractor so that in the next 3 years, we have a complete new airport. That, Mr. Speaker, I promised when I was being vetted to come to office that I was going to resolve first the dispute that was there between a Chinese company, CATIC, and KAA, whose contract was terminated in 2015. Unfortunately, when we should have built a new terminal. Mr. Speaker, I report to the country that in record time we have resolved that dispute and saved the country the claims that they were making of 25 billion shillings. Now the Greenfield is free and open and vacant for us to advertise for a new PPP contractor to build a new terminal.
Tukisonga mbele kwenye masuala ya afya, wataalamu wa afya wanaonya kwamba bima ya afya ya jamii ya mwaka 2025